Because kama wewe vile unasema unamsaidia tu, then hapo kuna shida, kwa sababu kama wewe tu unataka kumsaidia huyu msichana mpaka asimame vizuri na mnaishi naye kwako, unaweza kuwa unamfungia milango, sababu right now Naipei is doing okay and she's come to God and God is doing a beautiful thing in her life. Na umeongea ukweli, salvation is just not a one day, it's a walk, it's a journey. So hapo kwa kumsaidia na muendelee naye mpaka asimame ndani ya wokovu is true. Hata the greatest apostle that ever lived, the man that has written most of the epistles, Paul, he was the greatest persecutor of the church and he was arrested by God on his way to Damascus. Mungu alimuarrest, but kini hata wakati Mungu alimuokoa na akambadilisha from Saul of Tarsus to Paul, Saint Paul, we still know that he had to sit under the leadership of Gamaliel. Gamaliel was a scholar, mtu ambaye alikuwa anajua Mungu. So Paul sat under the leadership of Gamaliel to be taught the works of God, to be taught ministry, to be taught how to pray, because alikuwa ni mtu wa dunia. So kuna hiyo need, hata Marion lazima akae chini ya kanisa, and I think this is what you are doing. However, kama Prophet Kanyari unajua hakuna kitu ambaye hapo inaendelea, ni vizuri Marion akae kwake, msaidie atafute kanyumba pahali, arudi kwa wazazi wake, akae na wazazi wake, afanye nini, but she should not be living with you, kwa sababu anaweza kuwa na what we call a potential suitor, her husband to be, the father of her kids to be. Lakini kwa sababu anaona anakaa na Prophet Kanyari, anaishi kwa my pastor, kwa my bishop, kwa my prophet, siwezi kumuongelesha. Sasa kama wewe eventually hutaki Marion design hiyo eti akuwe bibi yako ama kuwe the mother of your future kids ama hata auntie ya kina Sky na Dani, then inaweza kuwa unamfungia milango just by her living with you in your house, kwa sababu potential suitors may not come forth. And of course Marion is not in her early 20s. She's probably in her late 20s kama hajafikisha huko 30. Unaona? So ako katika huo umri wa kutaka kuanza kujenga familia yake. Na najua hata yeye angependa. Lakini ukimuuliza angependa kuwa Mrs. Kanyari, angependa kuwa first lady wa Salvation Healing Ministry. Every woman in that church, hata hao unasema wengine wangependa. Wote hao wasichana ambayo umesaidia ukawa rescue, ukakuja ukawasaidia kina Manzi wa Mombasa. If you ask all those single women there, they would want to be Mrs. Kanyari. Hakuna hangependa. Kwani nani hawezi penda? Si wewe uko single na wao wako single. So why would they not want to be the first lady of Salvation Healing Ministry? Hao wote ukiwauliza, kila mtu angependa. Kwa hivyo I think ni vizuri Kanyari ubainishe mbivu na mbichi. If Marion Naipei, kama hakuna kitu ambaye inaendelea na hakuna kitu ambaye inaweza kuwa, although maybe watu wangependa ikue, just let her kuwe kwake, msaidie kama vile ulimsaidia kwa biashara ya vitenge, msaidie pia apate kanyumba pahali fulani in a good place, na aendelee kuwa mentor ndani ya kanisa, so that then by God's grace anaweza anza kujitengenezea her own family. Otherwise ukiendelea kukaa na yeye and then eventually ukuje umwambie sasa it's been 5 years, sasa enda, then that's not going to be good because she will have wasted a lot of time and maybe potential suitors would have disappeared. So ni hayo tu, but apart from that I think you are doing a great work kusaidia hao watu ambaye wanahitaji usaidizi. Keep up doing the good work na God ataendelea kukubless. Not many are called but few are chosen. So wasaidie and God is going to continue opening doors for you. Kanyari, kama mimi ungeniuliza, I think it's about time you think about marrying, because I think marriage will help open doors not only for your life but also for your children and your ministry. It's hard to do ministry without a wife. It's hard. But apart from that, keep it up. Doing good work. See you in my next one. Shalom. Watu wangu, msisahau kufollow ama kusubscribe ukipata hii video.